Kwingineko ni kwamba familia moja eneo la Mlola, kaunti ya Kwale, inatafuta haki ya mtoto wao wa miaka 6 aliyejeruhiwa akiwa shuleni wakati wa kifaa cha umeme kilichomlipukia wakati anacheza. Mohamed Kazungu mwenye umri wa miaka 6 sasa anauguza jeraha la jicho na madaktari wamesema kwamba anahitaji kufanyiwa upasuaji kwa dharura kabla ya hali kuwa mbaya zaidi. Mwanahabari wetu ukanda wa Pwani Fatma Bugu aliitembelea familia hiyo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Ni Zainab Ramadhan akiwa na mwanawe Mohamed eneo la Mlola, kaunti ya Kwale, tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka 2023. Maisha ya Mohamed yalichukua mkondo tofauti baada ya kulipukiwa na kifaa cha umeme akiwa shuleni.
Sasa wakati akichezea na kile kidude cha stima kililipuka kama bomu kile kidude. Sasa kikamgonga ile jicho na likapasua ile jicho ndani, ndio maana sasa lavuja maji ile jicho.
Walioshuhudia tukio hilo wanakiri kwamba kishindo cha mlipuko huo kiliwashtua wengi.
Tulisikia mlio kama bomu. Ile bee! Ndio tukasikia wale walimu wasema ameumia, ameumia.
Tangu hapo, familia ya Kazungu imekuwa ikitafuta matibabu hospitali moja hadi nyingine. Madhara hasa yalitokea kwenye jicho la mtoto huyo.
Kwa sasa hali yake ni mbaya, manake sasa hilo jicho lake sasa halioni.
Ripoti ya daktari inasema Mohamed Rama alipata tatizo liitwalo retinal detachment, yaani kiungo cha nyuma ya jicho kilitengana na mishipa ya damu na hewa safi, na ni hali ya dharura inayohitaji upasuaji haraka iwezekanavyo.
Nasikia uchungu sana, uchungu sana, kwa sababu hata nikimwangalia si kawaida, kwa sababu nilimzaa akiwa vizuri kabisa.
Tulifika katika shule hiyo ya Mlola kujionea kifaa kilicholipuka. Mkuu wa shule alithibitisha kisa hicho huku akikiri vipo vifaa hivyo shuleni. Wakazi wa eneo hili la Mlola wanadai kwamba vifaa hivi vimekuwepo hapa kwa takriban miaka 5 sasa. Baada ya kupata habari kutoka kwa NTV, mkurugenzi wa elimu Kwale Ahmed Abdi alizuru shule hiyo na kuwasiliana na maafisa wa shirika la uunganishaji umeme mashinani REREC kuwataka kuondoa vifaa hivyo shuleni. Lakini hadi tukiandaa taarifa hii, vifaa hivyo havikuwa vimeondolewa shuleni, ingawa REREC walituahidi kwamba vitaondolewa kufikia Jumatatu wiki ijayo. Wakazi eneo hili wanadai kwamba nyaya na vifaa vingine vya umeme vimetapakaa chini ovyo ovyo kuhatarisha maisha ya watu.
Ah, ni viondolewe kama hiyo stima haitaekwa saa hii. Maanake hata hii venye ilikuwa imeanguka siku hiyo ilivunja kibanda yangu.
Hata hivyo, kipaumbele kwa sasa ni matibabu ya mwathiriwa wa punde zaidi, Mohamed Kazungu. Shule imedinda kugharamia matibabu. Shirika la REREC halijasema lolote kuhusu matibabu ya Kazungu.
Alafu shule tena ikanigeuka ikasema sisi mtoto alivyoumia tulimpatia first aid, na tukifanya hiyo first aid hapo ikiisha huaga letu limeisha, lilobakia ni la mzazi. Sasa nikajua wazi shule imekataa.
Gharama ya upasuaji inakadiriwa kuwa shilingi 250,000. Kazungu ni hohehahe, mwanawe anakodolea macho upofu.
Kwa sasa tayari ishamaliza muda hiyo ambayo yafaa kwa haraka sana iwezekanavyo, ili tuokoe life yake ya baadaye.
Fatma Bugu, NTV kutoka kaunti ya Kwale.